Safari ya mafanikio lazima ung'ang'anie muujiza wako. Safari, mwambie jirani yako, safari ya mafanikio lazima ung'ang'anie muujiza wako. Labda nizungumze nini maana ya muujiza kabla sijafanya chochote. Na watu wengine wanaweza kusema mbona leo hajaomba? Sisi hatuna kanuni ya kuongozwa na utaratibu wa kawaida. Mimi naleta ujumbe utakusaidia zaidi kuliko wewe unavyofikiria kwenye akili yako. Safari ya mafanikio ni lazima ung'ang'anie muujiza wako. Nataka nizungumzie nini maana ya muujiza. Muujiza ni maisha ambayo Mungu ameyakusudia uweze kuyaishi kama anavyotaka yeye, alafu ufanikiwe katika yale maisha aliyoyakusudia yeye. Biblia inazungumza kwamba chagua uzima ama mauti, lakini ninakushauri uchague uzima ili upate kuishi. Huo ndio muujiza wa kwanza, kuchagua uzima ili upate kuishi. Sijasikia vigelegele. Au mnataka mauti? Mnachotaka ni nini? Mnataka kufa au mnataka kuishi? Mwambie jirani yako, unataka kufa au unataka kuishi? Mwambie achague nini? Achague uzima. Mtamkie jirani yako, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu. Iambie miguu yako, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu. Ambia kichwa chako, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu. Ambia tumbo lako, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu. Ambia katika jina la Yesu. Iambie mikono yako, pokea roho ya uzima katika jina la Yesu. Aya, aya, aya. Haleluya. Haleluya. Nimesema hivi, muujiza ni kile ambacho Mungu amekikusudia ukiishi ili upate kuishi. Ndio muujiza. Muujiza ndio maisha Mungu amekupa leo, ndio muujiza wako. Hakuna muujiza mwingine zaidi ya uhai, zaidi ya uzima uliopewa leo. Aya, ya. Nafikiri wengine hamjaelewa. Wengine wanafikiri kwa sababu jana walikula, wamekunywa chai, wana hela. Hapana, ni kile ambacho Mungu amekupa leo ndio muujiza wako. Sema leo muujiza wangu ni maisha aliyonipa leo, kwa sababu kila alichokusudia ukiishi ukakiishi, ndio kuishi kwako, ndio uzima wako, ndio baraka yako, ndio mafanikio yako. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 4 mstari, sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 8. Nataka uone kitu fulani hapa, unaweza ukajifunza. Nini maana ya kung'ang'ania? Ni usikivu wako juu ya kile ulichokisikia. Haya, ya. Kung'ang'ania ni usikivu wako juu ya kile ulichokisikia, alafu kakitenda au kakifanya kama ulivyoagizwa, ukaendelea kukifanya, utaona mafanikio mbele. Ndiyo maana ya kung'ang'ania. Baadaye nitakueleza vitu vingi, alafu utaelewa nini nilichokuwa nimekusudia kukuletea ujumbe huu. Leo ningependa nisomewe Biblia kwa mara ya kwanza. Chukua maiki, mpe mtu mwenye sauti nzuri asome. Mstari wa 4 hadi wa 8. Nataka sauti iliyoshiba. Kwani wewe hujui kusoma?
Tasoma Luka sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 8.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hawakupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivi, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza,
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Wakawapungia majirani zao mikono, washirika wao walio katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili samaki,
vyote viwili, hata vikataka kuzama.
hata vikataka kuzama.
Simoni Petro alipoona hayo,
Simoni Petro alipoona hayo, alimwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
Ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Amen.
Haleluya. Au kikaleta majibu. Na sura ya 21 mstari wa kwanza. Baadaye nitakwenda kuleta ujumbe kama Roho wa Bwana atakavyoniongoza. Nitasoma mimi. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Haleluya! Walivua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Na ni kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafufuka. Na hawa watu walitarajia kupata miujiza asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu walitembea na Yesu ambaye alikuwa amebeba miujiza. Kila alichokuwa akinena wanakula, wanashiba, fedha wanapata, lakini Yesu kazikwa. Simoni Petro anawaambia wenzake, ninarudi kufanya kazi yangu ya zamani, ninarudi kuvua samaki. Na walipoenda hawakupata kitu. Tunaona mifano mingi ya watu ambao walikwenda peke yao bila kwenda na mwenye neno. Hawakwenda na Yesu mwenye samaki, wala hawakwenda na mwenye nguvu ya kuamuru vitu vilivyo mbali yao viweze kuwajilia. Nataka nikuambie kuanzia leo uanze kung'ang'ania kile ulichokisikia. Kile utakachokisikia kitazaa matokeo makubwa. Kuna watu hapa tukishafundisha wanayaacha hapa kwenye viti, na viti hivi vitakuja kuwa mashuhuda hata kama vitakuwa vimevunjika. Sauti yangu itakuwa inasema ndani ya moyo wako juu ya kile ambacho nimekufundisha, usikisikie, usikishike, usikitende. Haleluya. Najua utapiga makofi. Ukimwona mtu amefanikiwa ni kwa sababu lazima apitie kwenye changamoto, apitie kwenye upinzani. Na tunamuona Simoni Petro amepitia changamoto za kukosa kazi mpaka alipokuja mwenye nguvu, mwenye neno la kutamkia wale samaki waliokuwa wamejificha vilindini watoke ili wamjie Petro.
Baada ya neno la Yesu, anasema kwa neno lako. Tunataka neno la Yesu leo liseme juu ya vitu vyako ambavyo havipo, havionekani. Tumbo lako halikubali kuzaa watoto, mikono yako haizai kitu, kila unachokishika kinapuputika. Leo kwa neno la Yesu, wewe kubali kutii kile ulichokisikia, utaona muujiza wako. Nataka uanze kung'ang'ania muujiza wako leo. Ng'ang'ania leo neno la Yesu ambalo atakwambia, na leo kutatoka maneno ya unabii wa ajabu. Haleluya! Juu ya maisha yako, juu ya kazi yako na vyote ambavyo unashiriki kuvifanya vitakuzalia matunda baada ya kusikia. Haleluya! Kinachotakiwa ni kung'ang'ania. Nimesema kung'ang'ania ni usikivu wako wa kile ulichoambiwa ukakitenda kama ulivyoagizwa. Ukienda kinyume, na ukiangalia hata Yesu alikuwa anawaambia tweka nyavu zenu mpaka kilindini, anasema kwa neno lako. Ukiendelea ile Injili ya Yohana utaona jinsi ambavyo Simoni Petro kwa mara ya pili anataka kujitupa baharini afe kwa sababu ya aibu ya kumkana Yesu. Kisa Yesu amezikwa, hajafufuka, aliyekuwa anawalisha sasa hayupo. Wanaamua kwenda kuvua, wanaamua kuiacha kazi aliyowaachia. Na wako watu wengi hapa wameacha kazi ya Mungu. Leo kwa neno lake Yesu ukazitweke nyavu zako, utapata. Utafanyaje? Utapata. Pengine hata biashara unayofanya hujaambiwa ufanye hiyo biashara. Pengine kazi hiyo unayofanya hujaambiwa ufanye hiyo kazi, na wala hujui hata maelekezo ya hiyo kazi yenyewe. Maana kitu chochote lazima kiwe na menu. Ndio maana sisi tumepewa menu, tunawakusanya kupitia menu, na kwa sababu tunatii kuisoma ile menu na kuielewa, ndio maana tunawaleta kwa Yesu, na ni rahisi kuwafungua kwa sababu tunasikia yule aliyewaleta, yule aliyewatuma mche. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mwingine wa pili. Nataka nizungumzie habari ya kung'ang'ania. Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Utasoma. Mfano wa ngapi? Wa pili. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akaenda akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Alimng'ang'ania mwalimu wake, akamwambia, sitakubali kubaki hapa, nitaenda na wewe. Kama roho yako iishivyo, kama Bwana aishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuweko Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni, nataka leo wote wanaokuambia habari mbaya juu ya kung'ang'ania kwako neno la Yesu kwenye uzima wa milele, waambie wanyamaze. Wafanyeje? Waambie wanyamaze, hata kama wanajua habari zako, hata kama wanajua mafanikio yako, hata kama wanajua kuporomoka kwako, waambie wanyamaze. Eliya akawaambia, nyamazeni, ninajua kinachokwenda kutokea. Mimi na Bwana wangu tutakwenda bega kwa bega mpaka mwisho wake ni uone. Tunatakiwa tujue kile ambacho Mungu ametuagiza, tuone mpaka mwisho wake, mpaka kinatimia.
Usiishie njiani, usifie jangwani. Usikubali kuishia njiani. Ngoja nikupe mfano mwingine hapo kwenye Elisha. Nani aliwahi kuona wale wanaokimbia mbio? Waliowahi kuangalia michezo ya mbio? Kuna mbio za kasi, kuna mbio za mwendo mrefu, kuna zile marathon. Tuachane na marathon zile za kilomita 10 ngapi, tuzungumzie labda ile 800. Wanakimbia, wanazunguka nusu uwanja. Yule ambaye anakimbia sana akifika njiani anaanza kukata tamaa, mwenzake anatoka nyuma anampita, anaenda anaugusa ule utepe, anakuwa mshindi, wakati yeye ndiye alikuwa ametangulia. Na wako watu wengi wamefika njiani wamechoka, wamekata tamaa, wanaanza kuangalia mazingira. Na wakati mwingine unaweza ukaangalia kwamba sasa tunakuwa mshindi, mwenzie anatoka nyuma anakupita kwa sababu ya mawazo, anajua unashinda, kwa sababu hakung'ang'ania kukaza juu ya ile safari anayoiendea. Alianza kuona amekwisha kuwa mshindi. Kuna watu wengine wanafikiri wameshamaliza kazi. Ukisema umemaliza kazi, kweli unamaliza kazi na unaondoka pia. Nataka nikuambie, ng'ang'ania hadi mwisho mpaka uone matokeo ya kile ambacho Mungu alisema kinatimia. Tunataka kuona vitu vinatimia kwenye maisha yetu, sio habari ya hadithi na story. Tunataka tuone vitu vinatimia. Kama neno la Mungu limesema, lazima tuling'ang'anie hilo neno mpaka tulione linatendeka juu ya maisha yetu. Lazima litimie kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa tunamuona Elisha anawaambia wana manabii, wanaanza kumpa habari mbaya, akate tamaa, abaki hapo, abaki nao ili Eliya aondoke, asiuone muujiza wake mpaka mwisho. Akawaambia, najua wanasema, waambie wapinzani wako wanaojua habari zako wanyamaze, wanyamaze. Alipoambia nyamazeni, haleluya, haleluya. Eliya akamwambia, sikiliza sasa, ameshawaambia upinzani wake wanyamaze. Eliya sasa naye anamwambia, akamwambia, tafadhali kaa hapa, yaani ukae na wale waliokuambia usiende kwa sababu bwana wako ataondolewa. Kaa hapa. Na Eliya anamwambia kaa hapa. Sio kwamba yeye alikuwa mpinzani, alikuwa anapima aone ndani yake kuna kung'ang'ania, na Mungu anaangalia ule ung'ang'anizi wako juu ya kile alichokisema mpaka uone kinatimia. Haleluya. Akamwambia kaa hapa, maana Bwana amenituma niende Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Ayayayaya, sitafanya nini? Sitakuacha. Je, Eliya alikuwa Mungu? Jibu ni hapana. Elisha alikuwa neno la Mungu? Jibu ni hapana. Lakini kile kilichokuwa ndani ya Eliya ndicho alichokuwa anakiona, anaking'ang'ania, na akajua ndani ya Eliya kuna muujiza wake. Sikiliza sasa. Haleluya. Basi wana wa manabii walikuweko Yeriko, na Yeriko pia walikuwepo, Betheli walikuwepo na Yeriko walikuwepo, wanamsubiri wamkatishe tamaa asiendelee kung'ang'ania. Wakamwambia Elisha, je, unajua ya kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam najua. Nyamazeni. Na hao akawaambia wafanyeje? Nataka leo uambie vitu vyako vinavyopingana na safari yako ya mafanikio vinyamaze leo. Watesi wako wanyamaze leo. Wapinzani wako wanyamaze leo. Na leo nataka niseme, Tanzania hatutakufa kwa korona. Hao wanaotabiri korona na wanasema kwenye mimbari na wanasema eti Mungu amewatuma waseme eti kuwaonya Watanzania na kuwapa tahadhari. Hiyo sio tahadhari, huo ni uoga, ni hofu, na hatutakubali hofu na wala uoga. Tutasimama imara, tunawaambia wanyamaze na korona inyamaze na itanyamaza. Haleluya. Angalia, Betheli wapo, Gilgali wapo, Yeriko wapo. Kila mahali utakapokwenda utawakuta watakao Usiendelee mbele, kaa hapa hapa. Ndivyo alivyokuwa anamwambia Elisha. Najua kuna watu wengi, hata mume wako ameamka asubuhi akakwambia usiende kanisani. Ndio wana wa manabii hao, ingawa yeye si mwana wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Yeriko, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Unaona, na Yordani wapo. Akasema, kama Bwana aishivyo. Angalia, kuna Bwana mbili za herufi kubwa na herufi ndogo. Bwana ni Mungu na hii Bwana ni Eliya, hii ni herufi ndogo. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wewe umeshamwambia Yesu sitakuacha? Umeshamwambia Yesu sitakuacha? Mara ngapi umemwambia mume wako sitakuacha mume wangu? Kukitokea shida ukapata mtu mwenye njuruku, sijui kama mnaijua njuruku kule kwetu Masai, kule Mtwara, njuruku mtu mwenye hela akaa anakurushia pesa, utamkumbuka mume wako wewe? Anauliza, utamkumbuka? Umesema ukweli kabisa, mume wako hakupi hata shilingi, lakini ukapata jibwana lina hela, linakurushia hela, hata halijawahi kukuambia habari yoyote, si utaanza kumsahau? Elisha anamwambia bwana wake sita. Alikuwa hajafunga ndoa, huyu alikuwa ni mtumishi wake tu, lakini alijua kilichoko ndani ya Eliya hicho sikiachi mpaka nikione, nitaachiwa mimi tu, nitaachiwa mimi tu. Akang'ang'ania, kwa sababu kila alichokisikia kutoka kwa bwana wake aliona akitimilize, akisimamie. Nataka usimamie kile utakachokisikia, kitakuzalia matokeo makubwa mwaka huu, sio mwaka kesho. Mwaka kesho una majibu yake, lakini mwaka huu una majibu yake. Haleluya. Eliya anamwambia kaa hapa, maana Bwana amenituma hadi Yordani. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama wakakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu, ngwanda, sijui huku mnaita ngwanda. Ngwanda hii inaitwaje? Kwa Kirundi wanaita mpuzu, huku mnaita vazi linaitwaje? Koti. Kwa Kisukuma mnaita koti? Hamna. Kwa lugha yenyewe ya kiasili koti na ngwanda Gauni. Basi tuite ngwanda, maana zamani hakukuwepo makoti, yalikuwa ni makanzu tu. Kwa hiyo akavua ile nguo yake ya juu. Angalia sasa muujiza ulivyo. Eliya akatoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Jambo la kwanza aliloliona, aliona lile vazi la Eliya linaweza likagawanya maji kama fimbo ya Musa ikigawanya bahari ya Shamu. Aliona. Wanaokesha kwenye nani, muangalie, watamthilia, muangalie sura zao, ni kama wamekufa kufa. Angalia, mimi nishawaona wanakuwa na makengeza. Nenda kalale chooni kule kuna vyumba. Sikiliza sasa. Eliya anamwambia Elisha, omba utakalo kabla Bwana hajaniondoa. Kaona muujiza wa maji kugawanyika kupitia vazi alilokuwa amelivaa. Pili, Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako aya na iwe juu yangu.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, na huku ukiniona, usiponiona hulipati. Ikawa walipokuwa wakienda mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huko na huku, Elisha akavuka. Nao wana wa manabii walikuweko Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wapinzani wako hatimaye watakukubali na baadaye wataiona nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, kwa sababu umeng'ang'ania mpaka mwisho. Tatizo la Wakristo wengi hawang'ang'anii mpaka uone mwisho wa muujiza wao. Wale waliokuwa wanampinga wakaanza kumsujudia kifudifudi, wakasema hakika roho ya Eliya iko juu yake. Wakaanza kumuhusudu na kukubali juu ya unabii na kazi aliyopewa kwa upya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu ametengeneza njia mahali pasipokuwa na njia leo, uweze kupata majibu yako kupitia fundisho la leo. Litakuvusha. Umekata tamaa na umekatishwa tamaa sana, umesikia maneno ya watu, pengine ndio amekuwa kikwazo, kwa sababu umesikia kelele za wapinzani wako, umesikia kelele za wabishi wako au watesi wako. Usisikilize kelele zozote wala maneno yoyote yanayosema kwa masikio ya nyama. Msikilize Roho wa Mungu juu ya kile alichosema, ili upate kukiishi mpaka ufanikiwe kwenye maisha yako. Haleluya. Eliya alikuwa nabii wa Elisha. Alitaka afanikiwe kama Eliya. Kwa nini Elisha aliona kitu ndani ya Eliya? Kwa sababu walikaa wakiwa wameambatana. Alishika mafundisho ya Eliya. Alifanya na kutumwa kwenda huku na kule. Na huyu hakuwa nabii, Elisha hakuwa nabii, na wala hakuwa na ile element ya unabii. Alikuwa ni mtu wa kawaida, anamfulia nguo, anampikia chakula. Lakini alijua bwana wake kuna roho ya Mungu iko ndani yake, akang'ang'ania. Alipopewa lile vazi akalitumia, akasema, yuko wapi Mungu wa Eliya? Usije ukaomba kwa jina la Mungu wa Mwemezi, omba kwa jina la Yesu. Hawa kina Eliya na Elisha, wakati ule Yesu alikuwa hajajidhihirisha na wala hakukuwepo na amri ya kuomba kupitia jina la Yesu. Lakini leo tuna jina la Yesu, tunaweza tukalitumia mpaka tukauona moja. Kwa tunayaona tuliyosoma, kuna kitu kimezaliwa, uvumilivu wa Elisha. Ndio kung'ang'ania. Maana yake usikivu wako wa kile ulichoambiwa lazima uvumilie mpaka kitokee. Ingawa uone mbele kitu gani kinachokwenda kuzaliwa, lakini neno la Mungu uliolisikia juu ya kile ambacho unatakiwa kukiishi, kukitenda, ndicho alichokifanya Elisha. Akavumilia, ndani kukazaliwa uvumilivu. Watu wangapi walio na uvumilivu leo? Akikosa kile anachokitaka, imani yako inatindika, mashaka yanaanza kuzaliwa, na hatimaye unaanza kufudhuli kazi ya Mungu ambayo Mungu amefanya juu ya maisha yako, na kupinga hata wokovu, unasema haupo. Na wako watu wengi hapo wako mtaani huko wanasema Mungu gani huyo? Uvumilivu. Sema uvumilivu. Wangapi ni wavumilivu hapa? Wananyosha mikono tu, na wajua.
Ndoa zimewashinda tu, siku mbili tu hapa. Mume gani huyu? Hanipi hela. Kama unashindwa kumvumilia mume wako, utaweza kumvumilia Elia wewe aliyemtembeza mamaili na mamaili mpaka wakavuka na mto Yordani, hatimaye akaona muujiza wake, gari la farasi na gari la moto na upepo wa kisulisuli. Ndipo alipopokea muujiza wake. Nataka nikuambie, uwe mvumilivu hata kufa. Uwe mvumilivu, utauona muujiza wako leo, sio kesho, leo. Kuna kitu cha ziada alichokipokea akakifanyia kazi ili aje akitumie vizuri kwenye ufanisi wa ile huduma anayokwenda kuipokea au aliyoipokea. Lazima leo upate kitu cha ziada baada ya kuwa mvumilivu. Kuna watu sio wavumilivu, wapendwa. Jambo dogo linamtoa roho, maneno machache yanamuondoa kwenye imani kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Tunaona wana wa manabii ambao walikuwa ni wanafunzi 50 wa Elia, na Elia alikuwa ni mwalimu mkuu wa chuo cha manabii pale Gilgal, ndio mwanzilishi wa chuo cha manabii, ndiye aliyekuwa mwalimu wa unabii aliyefungua chuo, akawa na wanafunzi 50 wanaitwa wana wa manabii. Hawa hawa ambao walikuwa pamoja na Elia hawakugundua kilichoko ndani yake, ila walijua kwamba bwana wake ataondolewa kwa Elisha, kwa hiyo atabaki bila mkubwa. Sijui wao ndio walikuwa wanapanga labda mmoja wao awe mkubwa. Mungu aliona ndani ya Elisha kuna uvumilivu. Ay. Kama una uvumilivu utaona kwa macho, lakini ukiwa na uvumilivu Mungu atakupa kitu cha ziada. Ay. Uvumilivu unalipa. Uvumilivu unalipa. Tunamuona Elisha ambaye hakuwa nabii wala hakuwa mwana wa nabii, ila alikuwa mtumishi wa nabii. Mungu anamuona ndani yake kuna uvumilivu, akampa kitu cha ziada akitumie kwa ajili ya huduma ya unabii, na awe nabii, awe mkubwa kama Elia. Aliona kilichoko ndani ya Elia. Nataka nione ndani ya neno la Mungu wewe unaling'ang'ania ili uone mwisho wa matokeo ya kile ambacho ukutarajia. Lazima uwe mtu wa rohoni. Na hawa watu wana wa manabii waliona na walijua unabii unaokwenda kutokea, na walikuwa ni watu wa rohoni, lakini walikuwa wanamkatisha tamaa, anawaambia nyamazeni. Si manabii wote wanaweza kukutia moyo, si watu wa rohoni wote wanaweza kukutia moyo. Unachotakiwa kukiangalia ni kile ulichokisikia kutoka kwa Bwana. Hicho ndicho unatakiwa usimame nacho, sio vingine, sio wana wa manabii, sio manabii. Ni nani aliyesema? Mungu. Kama Mungu alisema nitakuponya na katikati yenu hapata kuwepo aliyetasa, na magonjwa na kuugua na huzuni vitawakimbia. Wewe amini hivyo hivyo kwamba hakutakuwepo na magonjwa wala huzuni na kuugua hakutakuwepo katikati yenu. Na Biblia inasema hapata kuwepo aliye mgonjwa katikati yenu, wala hakuna mtu atakayetajwa kuwa ni mgonjwa. Sisi tulishike neno la Mungu tulilolisikia na tuendelee kuliamini, kwa sababu neno la Mungu linaishi, na tukilikubali tukalipokea, kwa sababu linaishi, ndani yake lina uzima, lina uhai. Tutakuwa hai kweli kweli na uzima utakuwepo ndani yetu, ili mradi tuamini Mungu alichosema. Haleluya. Ukiwa na macho ya rohoni utaona mambo ya rohoni. Ukiwa na macho ya rohoni utaona mambo. Wana wa manabii waliona rohoni kwamba Elia ataondolewa, kwamba Elia atatwaliwa. Walijaribu kumweleza Elisha ili aache kuambatana na Elia. Hata kama mtu anajua maisha yako, Amekutabiria maisha yako na anaona maisha yako. Usiamini maneno yake, amini neno la Mungu kwamba kuna jambo la ziada Mungu anaenda kutenda. Mtu kuona rohoni lakini huku ana roho ya kukatisha tamaa, usimwamini. Wewe amini neno la Mungu. Kung'ang'ania mpaka mwisho uone muujiza wako. Kung'ang'ania mpaka mwisho uone nini? Elisha alitambua kwamba kuna safari ndefu mbele yake ya utumishi na huduma, japokuwa muda mwingi ulikuwa umepita wa kuweza kuipokea ile huduma, na kwamba alikuwa amepakwa mafuta kuwa nabii hata kama alikuwa hajui. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu. Kuna watu wengi hapa walishatiwa mafuta. Nakumbuka kuna watu hapa tuliwatia mafuta, lakini hawajajua kwamba kuna safari ndefu ya kuyafikia mafanikio yao. Na Elisha alijua, aliendelea kusubiri. Patience au persevere, yaani ni mtu ambaye unavumilia mpaka watu wanakuona kama mjinga. Unakaa kwenye ndoa, mwanaume baradhuri wakina Nabali, unaendelea kumuosha na miguu, unavumilia. Mwanamke ni mkorofi, unavumilia na ukorofi wake, lakini katika kuvumilia kuna kitu cha ziada Mungu anaenda kufanya. Eliya alivumilia yote. Alijua kuna safari ndefu, pamoja na watu kusema nyamaza, kimya, simama hapo, usiambatane na bwana wako. Akasema mnyamaze kimya, mimi ninajua. Sema mimi ninajua kile Mungu anaenda kutenda. Safari hii mwaka huu ni kitu kikubwa mno kwangu. Kama unaongea kwa kutokujiamini, ongea kwa kujiamini. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kutenda kwako. Jambo la kwanza, utakufa kwa korona. Jambo la kwanza, utakufa kwa korona. Kwa hivyo urefu wa njia au urefu wa safari usikuvunje moyo. Wapinzani utakaokutana nao wakati wa safari hii ya mafanikio, usivunjike moyo wala wasikuvunje moyo. Waambie wanyamaze. Leo kelele unazozisikia masikioni mwako ziambie zinyamaze. Kama una miradi umeipanga, anza miradi yako, hata kama una mtaji. Ile mradi uwe na wazo. Uwe na nini? Na wazo. Elisha alishaona kwamba ninaenda kuwa nabii kwa sababu ndani ya Bwana wangu kuna kitu ambacho nitakipokea. Na wewe kuna kitu utakipokea leo. Utakipokea leo kwa uvumilivu wako. Mimi nataka niwasifu. Kanisa letu lina watu wavumilivu sana. Makanisa mengi hata CGRA ibada ni nusu saa. Wamechelewa sana, dakika 45. Si ungekuwa unakatisha watu waende kula nyumbani alafu warudi uje ufanye ibada ya pili. Akili za binadamu, wana wa manabii wanataka wakukataze usione muujiza wako. Sisi tunapigaga toka saa 12 mpaka saa 8 na bado tupo tunaendelea kung'ang'ania, na miujiza inatokea na mambo makubwa yanafanyika. Haleluya! Sio kwamba nawasifu ili mkae, ninajua ndani yenu kuna uvumilivu utakaosababisha jambo la ziada. Kuna jambo la ziada Mungu anaenda kufanya kwa uvumilivu wenu, kama alivyokuwa Elisha. Ukiona mtu hadumu kwenye masuala ya urafiki na mahusiano, ujue huyo mtu sio mvumilivu na sio rahisi akafanikiwa au akafanikiwa katika yale mahusiano. Haleluya. Nataka niseme Elisha hakuona matendo ya Mungu kupitia huduma hiyo. Alichohitaji ni kitu cha ziada kutoka kwa Eliya.
Safari yenye mafanikio ni lazima ipingwe, ikutane na upinzani. Usije ukafikiri kila kitu kinashuka tu. Lazima ukutane na upinzani, ukutane na changamoto. Hata nyumba huwezi kuijenga ikasimama siku moja. Labda nyumba ya nyasi ndio unaweza kuijenga, na unaangalia nyumba ya nyasi kuishi kwake au kudumu kwake ni muda mchache. Kunahitajika msingi. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wako mkubwa ni kile ulichosikia ukakiishi, kitazaa matokeo. Na kila siku ukisikia kikisema, unajua hiyo ndio double portion, ni kitu cha ziada. Double portion, sema double portion. Kile unachokisikia kutoka kwa Mungu, sauti ya ndani inayosema juu ya maisha yako ya kesho, ujue hiyo ndio ziada yako na ndio muujiza. Naona hata kelele hamna, vigelegele hamna. Yaani hapa mimi nimesema nitasema unabii kwa unabii. Sasa kama wewe hauko tayari kusikia neno la unabii linalotoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu, basi kaa hivyo hivyo. Lakini nataka nikwambie leo unaenda kupokea kitu cha ziada, na maombi tutakayoomba ni ya ziada, na lazima yasababishe muujiza wako ulioung'ang'ania upate, uone. Haleluya! Sikiliza, safari yenye mafanikio haikosi watesi wa kukusimamisha, wa kukuzuia, kuanzia nyumbani, kupitia kwenye ndoto, umeamka asubuhi mpaka hapa bado una wapinzani wamekusubiri hapa. Utaanza kujisikia vibaya, na wakati mwingine unaweza ukawa uelewi. Kuna mtu mwingine wananiambia mimi nakaa kanisani huwa sielewi. Wapinzani wanamfanya asielewe, na yeye anakubali asielewe. Utachelewa, utafanyaje? Ndio maana Elisha aliwaambia wapinzani wake wafanyeje? Wanyamaze. Yule yeyote anayekuambia habari ya muujiza wako kuukatisha kabla hujauona, mwambie anyamaze. Mwambie afanyeje? Anyamaze. Kuna mambo makubwa Mungu anaenda kufanya. Lile koti la Elia, tuseme kanzu la Elia, lilikuwa muhimu sana kwa Elisha. Kwanza kuliona likitenda muujiza wa kugawanya maji ya mto Yordani, na pili, wakati atakapolivua litakapoanguka aliokote, ili avue yale mavazi yake, ayararue yale mavazi yake, avae lile koti la Elia, afanane na Elia. Ndani ya lile koti kulikuwemo na roho ya Elia, na ndio maana hata tukiombea nguo ya mgonjwa, hata kama yuko Kondoa, yuko Dodoma, yuko wapi, nguvu ya Mungu itatembea kwenye vazi lake. Hata kama ni jipya, hata kama ni leso, tutaweka mikono naye atapokea uzima. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kila alichokingojea sio roho yake kama alivyoomba. Alisema utakaponiona naondolewa, basi utapata kile ulichoomba. Alipoona lile vazi likianguka, roho ya Elia ikakaa ndani ya Elisha. Nataka nikuambie neno la Mungu linasema leo utapokea maradufu ya mradi usikie kilicho Bwana amesema. Usiposikia ukabaki hivi hivi, utakuwa mtu wa dini ya CGRA. Utakaa humu mpaka utaota sugu. Hapa ni kukaa intact. Akili yako, mawazo yako yote yaelekeze kwa Bwana. Nasikiliza neno kutoka kwa Bwana linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Wewe amini hicho, na kile nitakachokuwa natamka, wewe daka usema hicho cha kwangu, na utaona kama Mungu atatenda. Siku moja nilikuwa nawaambia kama Mungu asipofanya naacha. Tulikuwa bado tuko kule, kama mnakumbuka. Sikuwa nawaambia kama Bwana asipofanya basi niko tayari kustaafishwa. Bwana akasema bado.
Nitatenda, na ametenda. Ndio maana hajanistafisha. Na wewe hutastaafu mpaka uone muujiza wako. Ili mradi wewe ukae tayari kwa ajili ya kuangalia kile kinachodondoka. Na hapa kinachodondoka sio vazi la Mwemezi. Neno la Mungu ndio vazi lako utakalolivaa na ndio litakalosababisha muujiza wako. Haleluya. Sikiliza. Kuna vitu vya kimungu na ni muhimu sana kuving'ang'ania. Umenipa masikio? Narudia. Kuna vitu vya kimungu ambavyo unatakiwa kuving'ang'ania, yaani ni muhimu kuving'ang'ania ili uweze kufanikiwa kwenye safari yako ya maisha. Kuna watu wanahama makanisa, wapendwa. Yaani humu kuna watu wamesha sali zaidi ya makanisa 10, yakahama yote. Na wachungaji wote walishawawekea mikono mpaka na miguu. Na sadaka walishatozwa. Maana wengine wanatozwa kodi. Na wengine walishatabiriwa na hawajatimia. Sema mwisho tunakwenda kwa Mwemezi. Na wakija kwa Mwemezi hapo wanakuta hakuna viti vya wazee wa kanisa. Ala, kumbe hata wazee wa kanisa hawapo. Mimi nilijua nikienda pale nitapata uzee wa kanisa. Utazeeka. Utazeeka. Na humu hatuna wazee, humu tuna vijana. Haleluya. Ng'ang'ania vitu vya kiungu. Ng'ang'ania vitu vya kimungu. Acha kung'ang'ania vitu vya kidunia. Usihangaike na vyeo. Using'ang'anie heshima, wala usihangaike na heshima. Wewe ng'ang'ania vitu vya kimungu vilivyoko ndani ya neno lake, vinasema nini juu yako? Utaenda kutoboa. Utaenda kufanyaje? Sema ninaenda kutoboa. Elisha kabla hajapata lile vazi la Elia hakukubali kumwachia Elia. Aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kufuatilia mpaka aone mwisho, alione lile vazi linadondoka limwangukie, ili uwe udhihirisho wa kile alichokiomba. Nataka na wewe neno la Mungu likuangukie ili uwe udhihirisho wa kile ulichoomba. Vizaliwe vitu ambavyo wewe huna. Mungu ni Mungu anayesababisha vitu visivyokuwepo, ili mradi wewe uamini kile ambacho Mungu alisema. Vitazaliwa vitu kulingana na imani yako katika kile alichokisema. Haleluya! Sijui kama huwa mnanielewa. Yaani hapo nimesema nimemaliza. Kama wewe hujasema amina utabaki hivyo hivyo. Nimewaona waliosema amina, wengine hawajui nilichokisema na sirudii. Sasa maneno ya kinabii yanatoka mara moja, yarudi. Sasa kama yamekupita, ulikuwa unawaza ugali, umelala usingizi, hiyo juu yako. Kwa hivyo vitu vya kimungu lazima uving'ang'anie. Ni muhimu kung'ang'ania vitu vya kimungu. Vinasema nini juu ya maisha yako? Kama una mtoto leo, usiwaze wala usikonde kwamba mimi pengine sitazaa. Neno la Mungu linasema hapata kuwemo miongoni mwenu aliyetasa. Kwa hiyo roho ya utasa leo naiambia iache. Kuache. Hakuna tumbo lisilozaa. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kama sio Wimbo Ulio Bora ni Mithali, nilisema tuna dada yetu anaitwa Mruba aliaye, na dada yetu ana maziwa, sijui ana maziwa ya nini, baadaye sihitaji kusomea. Anasema kuna vitu sijui, akasema vitu vitatu visivyoshiba. Tumbo lisilozaa huwa alishiba. Kama wewe tumbo lako alizai, maana yake alishiba. Umeshaelewa maana yake nini? Umemeza vingapi na havitoi matokeo? Nataka kuanzia leo tumbo lako lianze kushiba. Sio linakula tu linameza linameza tu. No, no. Tumbo lisilozaa huwa alishibi. Nataka matumbo yenu yaanze kuzaa ili yashibe.
Kuna watu wengine hajawahi kufanya chochote akafanikiwa, pamoja na kuokoka. Juzi tulikuwa tunajifunza hapa vifungo. Nani anakumbuka kwamba kuna watu wako vifungoni wanaishi maisha ya shida, na huku wameokoka, hawajui vifungo vimetokea wapi, kwa sababu vibali vyao vimefungwa. Pamoja na kuokoka, na wana safari ya kwenda mbinguni, lakini wanaishi maisha ya shida. Tukishaokoka, maisha sio ya kwetu, maisha ni ya yule aliyetuokoa. Kwa hiyo aishie ni Kristo, anayeishi ndani yetu ni nani? Kama hujampokea Kristo wa kweli, utaishi maisha ya dhiki. Lakini ukimpokea Kristo wa kweli, atakuwezesha kusababisha visivyokuwepo kwako vije kwako. Nimemaliza hivyo. Ndio nimepeleka ujumbe, kama hujaupokea basi utaenda usikilize kwenye YouTube. Haleluya. Ilibidi Elisha avumilie. Kwa nini alivumilia? Ili asiupoteze muujiza wake. Ngoja nikwambie, kuna watu, sema kuna watu walioshibana, wakishikamana, wakaambatana, wakawa na mawazo sawa, ili kuweza kuangusha ngome iliyoko mbele yao, itaanguka. Lakini kama utasigana na mwenzako, ukakaa peke yako, ukasema mimi nitatafuta marafiki, ni heri ukae na rafiki yako ambaye amedumu naye katika matatizo kuliko kutafuta rafiki mwingine. Mtapiga makofi kwa sababu hamjajua. Haleluya. Hivi sirudii hicho nilichokisema. Nataka leo niseme mambo mafupi mafupi. Kama wewe una moyo wa kupokea, basi utapokea sana. Inawezekana wewe wala uhitaji vazi kama la Eliya, ulihitaji kabisa, lakini unachokihitaji ni neno la ufunuo. Aya ya neno ndio litadondoka leo kwako. Neno la nini? Neno la ufunuo. Na hiyo neno la ufunuo likitoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake anayenena, kwa sababu Mungu ameandaa muujiza leo. Makofi machache. Kupitia neno la ufunuo ambalo Mungu ameandaa kwa ajili ya kuandaa muujiza wako. Sijajua kama mmeelewa. Sijajua kama mmeelewa. Najua hamjaelewa. Ngoja nikwambie. Mungu anaweza kawa ameandaa muujiza wako, lakini wakati mwingine maadui zako watajaribu kukupeperushia muujiza wako. Wanaweza kawa humu kanisa, humu unamaliza, mtu anaanza kukuambia habari mbaya. Umesikia kile alichosema? Wewe endelea kukaa hapo wako. Mungu ameandaa muujiza wako na maadui zako wanajaribu kupeperusha nini? Na unaweza ukatoka hapo ukarudi nyumbani, mume wako akaanza kukusonga. Pale unapokaa, wanaokupa fadhila ya kulala sebuleni wakakwambia na hapa hama, ili wakuondoe kwenye imani yako. Mwanangu, wakikunyima chakula njoo. Njoo. Nakwambia wakikunyima chakula wewe njoo. Kama unabisha, tumalize hapa ibada, njoo twende nikakupe chakula. Sema wananinyima chakula kwa sababu ya Kwaresima. Nimekataa imani yao, sasa wameninyima chakula. Kwa hiyo wapinzani wako wako tayari kupeperusha muujiza wako. Usikubali muujiza wako upeperuke. Lazima uvumilie, ung'ang'anie mpaka uone mwisho wa lile vazi. Nimesema sisi hatuhitaji vazi la Eliya, tunahitaji neno la ufunuo kutoka kwa Mungu lililoandaa muujiza wetu. Hata kama kuna maadui waliojiandaa kwa ajili ya kupeperusha muujiza, haupeperuki, Haupeperushwi. Wewe simamia hiyo kwamba muujiza wangu haupeperuki wala haupeperushwi. Maana kuna wanaopeperusha ili upeperuke, haupeperushwi wala haupeperuki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo umetupa neno la ufunuo lililotoka kwako juu ya safari ya mafanikio ambayo tunahitaji kung'ang'ania, lakini wako wana wa manabii walio kinyume na yale uliyosema juu ya maisha yetu. Wako wakina Sanbalati, Tobia na Mwarabu wanaotukatisha tamaa ili tusiendelee kujenga ufalme wako. Siku ya leo ni siku ya kuwaambia wanyamaze, na tunawanyamazisha wapinzani wetu na watesi wetu waliosimama kinyume na kila ambacho Mungu uliyasema. Katika jina la Yesu Kristo, mamlaka yoyote ya giza iliyotumia watu kuja kudharau, kudhalilisha, kukejeli juu ya kile tunachokifanya, juu ya imani tuliyonayo katika Mungu aliye hai, tunawasema, tunawaambia wanyamaze kimya. Ninasimama kinyume na upinzani juu ya safari yako. Leo nasimama kinyume na safari yako na upinzani wake na wapinzani wako. Safari ya mafanikio unahitaji ung'ang'anie, uvumilie ili uone muujiza wako jioni ya leo na mchana huu mwema. Baba, katika jina la Yesu, yeyote yule ambaye amevunjika moyo, amekatishwa tamaa, Bwana wasema ainuke, asiwaangalie wapinzani wake wala watesi wake, mahali popote walipo, wawe kijijini kwao, wawe mtaani kwake, wawe nyumbani kwake, asiwasikilize, azibe masikio, asonge mbele, amwangalie Mungu peke yake. Leo neno la ufunuo litakapomwangukia atauona muujiza wake aliyokusudia kupokea. Baraka zako ziko tayari kupokelewa, ili mradi uwe tayari kuvumilia na uwe tayari kuwa na juhudi na bidii za rohoni, na Mungu akupe macho ya rohoni ya kuona vile vinavyokwenda kudondoka juu yako, vilivyokufa kwenye maisha yako. Neno la ufunuo ambalo limeletwa kwako vikafufuke, tumbo la uzazi likafufuke, matumbo yaliyokufa yakapate kufufuliwa, na mimba zilizokufa zianze kufufuka, na mikono yako iliyokufa ianze kufufuka, na miguu yako iliyokufa ianze kufufuka, kila kilichokufa ndani yako kianze kufufuka. Roho ya uzima iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima, naita roho ya uzima, ita roho ya uzima ije juu yako mara saba. Ita roho ya uzima ifufue vitu vilivyokufa. Kiungo chako, kuna mtu ambaye anaumwa figo, ameambiwa hatapona, lakini nataka kuiambia figo hiyo iliyokufa ifufuke katika jina la Yesu. Kongosho iliyokufa iliyovimba ipokee uzima katika jina la Yesu. Bandama ambayo imesababisha sukari yako isiwe nomo kwenye mwili, kuanzia sasa pokea uzima wewe bandama, pokea wewe uzima wewe kongosho, pokea wewe uzima wewe figo. Kiungo chochote kilichokufa, vio vya uzazi, minara isomi, una mawasiliano, katika jina la Yesu kufuka. Kila kiungo kilichokufa ndani yako kianze kufufuka. Maisha yako yaliyokufa yafufuke, vitu vilivyokufa ndani ya maisha yako vifufuke, biashara yako ifufuke, kazi ya mikono yako ifufuke, kila unachokitia mikono kizae maradufu. Ningependa kusikia amina. Hey. Haleluya. Vichwa ambavyo vinang'ata vinauma mpaka umeshindwa hata kulala usingizi, leo kalale usingizi kama wa mtoto. Kukosa usingizi ni ukichaa na hali ya akili na hali ya magonjwa ya akili ya kutoka katika jina la Yesu. Uwe mzima. Makelele kwenye ndoa, makelele kwenye nyumba, makelele kwenye familia juu ya mahitaji na fedha, leo vikome kwa jina la Yesu. Bwana alipoukemea upepo, bahari ilimtii na upepo ukakoma. Leo upepo ukome kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wateja ambao wanaona duka lako kama choo wanakuja kwa haja, wasije kwa haja, waje kwa sababu kuna mvuto. Leo pokea roho ya mvuto katika jina la Yesu. Maana Bwana amefufua kazi ya mikono yako na vibali vilivyofungwa vinaenda kufunguliwa. Kila utakachokiuza kiuzike, maana wewe La ufunuo limekuja juu yako, uwe mzima. Maisha yako upokee uzima, watoto wako nyumbani wako wako wazima, na biashara yako iwe na uzima, na kazi ya mikono yako iwe na uzima. Kila mgeni atakayekuja ala ashibe, aondoka akisifu. Maana yake Mungu atakupa wingi na maongezeko juu ya maisha yako. Ndani yako kusitajwe njaa wala uchache wala ukame wala kiangazi wala jangwa, bali liwe ziwa la moto. Ndani yako kuwe na ubichi ubichi, ndani yako kuwe na unono pamoja na mafuta. Kisipungue kitu kwenye maisha yako, maana neno la ufunuo limeanguka juu yako. Katika jina la Yesu pokea. Sema amen. Haleluya. Tukatoe sadaka. Waanze watu wa nyuma kule, ili tusiwe tunapishana sana.